Mpenzi mtazamaji wa Aka Television, karibu katika kipindi cha Ya Kwetu, kipindi ambacho tunaangalia mada mbalimbali na tunaweza kuzijadili. Na leo mada ambayo tutaenda kujadili ni mazingira, ambayo tunaangalia ni nini kinachopelekea hasa kunatokea uchafuzi wa mazingira, na sasa nini kifanyike ili kusitokee uchafuzi wa mazingira, na kingine ni sasa ushauri wako kwa serikali kwa nini kifanyike au wa jamii ifanye nini ili kuepukana na hiyo hadha ya uchafuzi wa mazingira. Mimi ni Kennedy Van Lucas, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Upo na Teo Mabasi George ambaye tunakuhakikishia kwamba kipindi hiki kinakuwa murua na kinakuwa kinapendeza, lakini kumbuka kwamba ni Haka Television ambayo inakuwa inakuletea vitu vyote hivi katika kipindi chetu cha Ya Kwetu. Usikae mbali, endelea kutazama nini ambacho kinakuwa kinajiri au watu wanazungumziaje kuhusiana na mazingira yao. Kumbuka kwamba tupo jijini Arusha, tunatembelea maeneo mbalimbali hapa jijini Arusha, hususani katika vyanzo vya mito na mazingira mengine ambayo tunaona kwamba taka huwa zinakuwa zinatupwa. Na mtazamaji wa Harakati Kabambe Movement Haka TV, tumekutana na mwanadada hapa vizuri kama atajitambulisha jina,
Mimi kwa jina naitwa Silvestera Gaspari, mzaliwa wa Moshi. Hapa nakuta mwingine anatoka na uchafu wake nyumbani, kama vile mavi ya mtoto nini, anakuja na uchafu wake, yaani uchafu wote ni kwenye maji. Hapati akili ya kutambua kwamba yale maji yanatumika na nani? Na kila mtu, unaona? Sasa wengine sio waelewa, kwa sababu unakuta yani eneo analotoka hamna sehemu ya kutupa uchafu. Unakuta wakati anakuja kufua kama hivi, anachanganya na uchafu wake. Akifika huku anaona yani ndio eneo husika la kutupa uchafu, kama unaona ile malibaro pale, yani mtu katoa direct nyumbani akaja akalitupa pale, kwa anajua huku hamna mtu atakayemuona, unaona. Kwa hiyo unakuta kama huyo aliyechimba hapo labda aliweka ili labda ile majani yake asifanyaje, asichafuke. Kwa hiyo unakuta wengine sio waelewa.
kwamba inatozwa shilingi 2000 kwa ajili ya usafi. Hiyo ni hela ambayo imewekwa kwamba watu wachangie hela. Labda huwezi kusema kwamba labda ni sababu mojawapo ambayo inapelekea labda kwamba watu wanashindwa kuichangia hiyo 2000 kwa ajili ya kutaka kwamba gari ije ichukue. Labda hiyo 2000 imekuwa kubwa, ndio maana labda wakashindwa kwamba kuitoa hiyo 2000 na taka zikaweza kuchukuliwa majumbani.
Kwa kweli tu ni sisi sio waelewa, kwa sababu 2000 kwa mwezi ni hela ndogo sana. Sasa niambie kwa mwezi, yani kwa wiki tu, mimi nyumbani na familia, kwa wiki tu naweka chafu mwingi kiasi gani, unaona? Kwa hiyo kutoa 2000 kwa kweli ni hela kidogo sana kwa mwezi. Ni hela kidogo sana. Sema tu sisi sio waelewa. Ni hela kidogo sana kwa 2000 kwa kweli. Wala hata wale wanaofanya hiyo kazi kukusanya uchafu, sijui kama hata hiyo hela inawatosha. Kwa kweli, kwa sababu kuna wakati gari linajaa uchafu kiasi kwamba linajaa uchafu mpaka wanarudi mara ya pili. Yaani kuangalia kwa mfano pale nilikotoka sasa hivi kuna mtu amepita kukusanya nini hela ya uchafu. Wako wanaokimbia, wanaomkimbia wanamuona yule anakuja, wanabidi wakimbie. Na mwingine huwa ana ile puuzia tu, anaona yani mimi nitoe 2000 yangu labda kwa ajili ya uchafu, kumbe nina sehemu naweza kutupa kama mazingira ya huku. Sasa chukulia mfano, unajua tuna ile kudharau, yani kwa mfano, yani tuna ile kudharau kitu kitakavyokuwa kimetokea, na ile kusema nitoe 2000 yangu si bora nikanunue mboga. Unaona, hafikiri kwamba yule mtu anapotoka nyumbani anaingia kazini kama yeye anavyoingia kazini.
Labda kwamba maji yanapokuwa yanachafuliwa, labda watu labda wanaweza kupata madhara gani, ili mtazamaji aweze kujua kwamba labda kuna wengine hawajajua kwamba kuna madhara watu wanapokuwa wanatumia maji ambayo labda yameshachafuliwa, labda madhara ambayo yanaweza kawatokea binadamu endapo atakuwa anatumia maji machafu.
Yaani madhara ni mengi sana kwa kweli. Ni kama kabla hawajatoa ulinzi wa kulinda maji, tulikuwa tunafua hivi hapa, nimetumia sabuni ya kipande na ya unga. Nitakapokuwa nimemwaga pale na kule mwingine akawa ametumia yale maji. Ni madhara mengi sana, kwanza kuanzia kwenye wanaposema kuanzia kwenye kupata mtoto, nakuta wale vijana wetu walioko kule gerezani hao wanakosa watoto kwa ajili ya sabuni za unga tunazotumia. Unaona? La pili ndio hivyo, yani kwa kweli madhara ya kwenye maji, uchafu kwenye maji.
Wewe ni mtumiaji wa maji haya na mazingira mnaopa pale kuna uchafu, pembeni hapo kuna watu wamemwaga vitu ambao ni uchafu. Na sasa wewe kwa ushauri wako, nini kifanyike ili kusitokee au nini kifanyike ili kizuie uchafuzi wa mazingira kama wewe mwananchi?
Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa nasema jamani, tujitahidi kuwa wasafi. Kwa sababu maji tunatumia watu wengi.
Haya maji tunatumia watu wengi. Mimi hapa nafua hapa, lakini sijui mwenzangu juu kule anatupa nini. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nafua hapa, mwenzangu kule juu akitupa uchafu, tayari mimi nikienda kuvaa nguo hata ikikauka bila kuipiga pasi. Sisi huku tumepangisha, tunabana matumizi ya umeme, hatuwezi pasi.
Yeah.
Kwa hiyo tunajishushia tu, tukishaoga mwishowe ndio unajikuna ugonjwa wa ngozi, tunaweza kusema ni allergy, kumbe ni uchafu tu kutoka kwenye maji. Kwa hiyo tungejitahidi kwa kweli, tujitahidi usafi wa kwenye maji. Lakini sasa kuna wanaojivunia kwamba mashamba si ya kwetu, hata tukitupa uchafu mashamba ni ya kwetu. Lakini wangejali sisi wakuja ambao hatuna eneo la kutupa, yani hatuna eneo la kufulia. Mimi hapa sasa hizi nguo sasa nunua ndoo 100, maji ndoo ni 100. Nije nikafua hizi nguo, hizi nguo ni nyingi. Kwa hiyo hapa labda sana sana ningefulia nyumbani ningetumia ndoo maji ndoo 3 ambayo sawa na 300. Kwa kweli ushauri wangu kwa serikali, ndio serikali imetusaidia kwa kweli kukusanya uchafu mtaani. Kwa upande wa serikali nilikuwa nasema tujitahidi tushirikiane maji yawe masafi.
Labda sisi tukushukuru tu kwa mchango wako.
Asante.
Asante. Na mtazamaji wa Haka Harakati Kabambe Movement, moja kwa moja umemsikiliza mdada hapa, ameweza kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na mazingira, kwamba watu wanakuwa wanajihusisha na uchafuzi wa mazingira hususan kwenye maji, watu wanatupa taka pasipo kujua kwamba maji huwa yanatumiwa na watu wengi. Ameweza kuzungumzia vitu vingi kwamba maji haya watu wanatumia kwa kunywa, vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatumika, ni kwamba maji yanatumika katika mazingira. Na mtazamaji wa Haka TV, moja kwa moja katika kipindi cha Kwetu, hatukuishia pale tu kuzungumza na yule dada. Vile vile tumekutana na mwanakaka hapa aweze kuzungumzia, je, yeye katika swala la mazingira, je, ni vitu gani vinapelekea hasa uchafuzi wa mazingira, na atazungumzia vile vile maoni yake kwamba je, vitu gani vifanyike ili kuweza kuondokana na uchafuzi wa mazingira.
Kabla yeye kuanza kuja kuzungumzia swala zima la mazingira, na labda tumfahamu anaitwa nani? Anaitwa nani rafiki?
Naitwa Hosea.
Anaitwa Hussein. Labda wewe kwenye swala zima la mazingira, unahisi ni kitu gani ambacho kinapelekea kutokewa kwa uchafuzi wa mazingira?
Uchafuzi unatokana na nini unajua? Kama gari la taka linapita hivi, unaona? Kama mimi hapa nakuja kurundikiwa uchafu la taka. Ila kama hapo sasa taka yani zinarundikwa ambao sio za kuchomwa.
Eneo lako.
Kitu kama mboga mboga hivi, mauchafu chafu, maugali ugali, unajua tena.
Yeah.
Sasa kama watu wa gari walipita walisema kwamba gari likipita ndio tunarejesha taka, lakini kabla haijapita takiwa taka unahifadhi. Kwa hiyo uchafuzi wa mazingira ni sisi wenyewe, unaona? Yaani ile mpango ile mpangilio
Labda hela wanaokuwa wanatoa labda wananchi, labda ni shilingi ngapi, labda kwa huu mtaa wenu unatoa shilingi ngapi labda kwa ajili ya taka?
kwa ajili ya taka 2,000 tu.
Yeah. 2000, labda unafikiri kwamba labda 2000 hiyo ndio inapelekea watu wakashindwa kutunza mazingira, kwamba labda wakashindwa kutoa hiyo hela kwa taka zikawa zinarundikana nyumbani, wakashindwa kutoa hela na
Hawezi shindwa kutoa 2,000 hiyo.
kwa sababu gani hawezi kushindwa? Maisha yanatofautiana mtu na mtu.
Maisha yanatofautiana, lakini kusema kweli 2,000 huwezi kosa.
Hiyo 2000 labda ni kwa muda gani hata?
Kama miezi miwili, yani kwa mfano ukatiwa risiti mwezi huu mpaka miezi miwili mitatu inaisha.
Ndio.
Unaona? Na 2,000 hati useme maskini kabisa huwezi kosa 2,000 bwana.
Kama mwananchi wa eneo hili, labda wizara au inayohusika na swala la usafi katika mazingira, kwamba labda wamechukua labda hatua gani, labda
Wananchi wa eneo hili.
Katika
Kwa watu ambao wanachafua mazingira.
wanakuwa wanatupa taka ovyo labda.
sijaona hatua yote wakiwachukulia.
Sasa nini madhara gani ambao labda mnayapata kutokana na uchafuzi wa mazingira? Kwa mfano kama eneo hili kuna watoto wanacheza, vitu vingi vingi.
Madhara viko vingi tu, maana vile taka naye vimekaa muda alafu vimeoza. Kwa hiyo inatokea vijitu fulani inatoka sijui ndio kipindupindu, mahoma kama hayo, mahoma ya ajabu ajabu tu. Inajitokeza tu.
Na
Nataka kukaa muda mrefu wake inaoza kiasi kwamba mpaka wale wadudu fulani wako kama funza wanaingia kwenye hiyo taka. Sasa ukija kuweka hapa inakuwa sio issue. Kwanza harufu yake yenyewe inatema mbaya mno.